Hivyo mchana wa leo Bwana akakurudishe katika miliki katika jina la Yesu. Sema amina tena. Kila kumuibia Mungu ni kuruhusu kuibiwa pia. Nitazameni wote. Nasema nitazameni wote. Nasema nitazameni. Kila kumuibia Mungu ni kumwambia Mungu, ruhusu adui aniibie. Sababu kama sadaka ni ulinzi, kila kuondoa walinzi sehemu ya ulinzi ni kuruhusu vinavyolindwa viweze kuibiwa. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba. Wote tuseme, sema, ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema nilipolegea kwenye eneo la utoaji. Kila mtu aseme, sema, ee Bwana Yesu. Fuatisha maombi asema, ee Bwana Yesu, tunaomba rehema ndani ya kanisa, mahali ambapo tuliondoa ulinzi wa sadaka, maisha yetu yakaibiwa, miliki zetu zikaibiwa. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Sema, mchana wa leo ninarudi kwa njia ya rehema na toba. Kila kumwibia Mungu ni kuruhusu kuibiwa vya kwako. Tunaenda kumalizia ili tuingie kwenye maombi. Kila kumwibia Mungu ni kuruhusu laana katika maisha yetu. Sadaka ni agizo kutoka kwa Mungu. Si tu agizo, lakini ni maelekezo kutoka kwa Mungu yanayofuata utaratibu wa kimungu aliyeanzisha sadaka. Kwa hiyo usitoe sadaka kabla ya kumuuliza Mungu utoe nini. Kwa hiyo kila kukiuka utoaji wa sadaka ni kuruhusu laana kwa aliyesema tutoe sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa tena. Yesu apewe sifa tena. Kila kumwibia Mungu ni kuzuia kuongezeka. Malaki 3:7-18. Kila kumwibia Mungu ni kujizuia binafsi kuongezeka kwenye maisha yako. Na mtu wa Mungu, ondoa dhana ya kuona huna. Kasome Biblia yote. Mimi ninakumbuka tu watu kama watatu waliosema sina. Yule mama wa Sarepta, yule mama mume wake aliyekufa akataka kuuzwa na familia yake, lakini mtu mwingine mimi ninayemkumbuka aliyesema sina ni Musa. Aliulizwa una nini, akasema sina kitu. Akaambiwa una kitu kwenye mkono. Kumbuka, Mungu hutumia ulicho nacho kukupa kile ambacho hauna. Kila kuonyeshwa kwamba hauna kitu ni mikakati ya adui, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na kitu cha kumtolea Mungu. Na ni mpaka uone ulicho nacho ili hicho ulicho nacho kikupe kile ambacho hauna. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanielewe, sema amina tena.
Amen.
Anayenielewa aseme amina tena.
Amen.
Kila kuona huna ni kuruhusu mawazo ya kutokuwa nacho, kwa sababu hakuna asiye nacho. Naomba unisomee neno hili katika Malaki.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo,
Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa
wa 8, wa 18 inasemaje?
18. Biblia inasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
Ndiyo, mmegeuka upande, nimetoa maagizo
wala hamkuyashika.
wala hamkuyashika.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi,
Nirudieni mimi nami nitawarudia,
asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema, Turudi kwa namna gani?
Ndiyo, Turudi kwa njia gani? Namna njia gani ambayo tunataka turudi, lakini ni njia gani itakayoturudisha kwako?
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atakumbe? Kesi ilikuwa ni swala la wizi. Kesi hii ambayo inaanzia kule juu, kumbe ilikuwa ni kesi ya wizi. Ehe.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Ndiyo.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Tuibie, tumeiba kwa namna gani? Mbona hata sadaka nimetoa Jumapili? Mbona nimetoa?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu. Hivi huwa dhabihu ni vitu ni sadaka ya namna gani ambayo mara nyingi inahusisha vitu vinavyotoa damu, si ndio? Kama mbuzi, ng'ombe, kondoo, si ndio? Dhabihu. Yes, endelea.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ndiyo.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana kwa laana.
Kumbuka kule nyuma nimesema kila kukoma kutoa ni kuruhusu laana kwenye maisha. Endelea mtumishi wa Mungu.
Maana mnaniibia mimi.
Maana mnaniibia mimi.
Naam.
Naam.
Taifa hili lote.
Taifa hili lote lililokaa hapa ni wezi.
Leteni zaka kamili.
Leteni, msisitizo anasema leteni.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, kwa maelekezo hayo.
Asema Bwana.
Asema Bwana wa majeshi.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Achia hapo mwinjilisti kwanza. Naomba mnitazame wote. Kwa hiyo kumbe si kwamba tu, kwa sababu nilikuwa natafuta kwa nini Mungu alalamike juu ya utoaji kama hakuna kitu anachotaka kukifanya watu wanapotoa. Kwa hiyo kumbe kuna kanuni alijiwekea kwamba ili aweze kuachilia kitu kwa huyu mama, kwanza anamuona, anamtafuta na kumuona kwenye njia ya sadaka. Akimuona kwenye hayo maelekezo, ndipo huachilia kile cha kwake. Kwa hiyo tunapomuona Mungu analalamika, tunapomuona Mungu anatoa hukumu juu ya watu, ni kwa sababu kuna vitu anataka kuachilia, lakini anashindwa kwa sababu vinahitaji kanuni ya sadaka. Endelea mtumishi wa Mungu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Maana mnaniibia mimi.
Maana mnaniibia mimi.
Naam, taifa hili lote.
Taifa hili lote.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Leteni zaka kamili ghalani.
Maana yake si tu kuleta, lakini nimesema kamili kwa usahihi.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi.
Mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni.
Maana yake pointi anayolenga ni kufungua madirisha yako yaliyofungwa. Anakuambia mwanangu, yamefungwa kwa sababu eneo la utoaji umekoma. Kwa hiyo adui ametumia huo mlango kufunga vitu vya maisha yako.
Na kuwamwagieni baraka.
Na si tu kwamba anataka kukufungulia, lakini akifungua anamwaga kilichoko ndani.
Hata isiwemo nafasi ya kutosha.
Hata nafasi ya kutosha haitapatikana.
Au la.
Au la.
11.
11.
Nami kwa ajili yenu.
Nami kwa ajili yenu
nitamkemea yeye alaye.
Sikilia hapo mtumishi wangu. Kumbuka nyuma nimesema kila kumuibia Mungu ni kuruhusu vya kwako viibiwe. Kila kumuibia Mungu anasema sitaruhusu alaye. Kwa hiyo unapoona vinaliwa, rudi angalia kwenye eneo la utoaji. Kama umekula vya Mungu na vya kwako pia vitaliwa. Tuendelee.
Nami nitamkemea yeye alaye.
Kwa hiyo anaachilia ulinzi kwa yule anayetoa.
Narudia. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Kwa ajili ya anayetoa kuna ulinzi sasa anapatiwa.
Wala hata haribu mazao ya ardhi yenu.
Kwa sababu ulinzi umepatikana.
Wala mzabibu wenu hautapukutika matunda yake.
Wala mzabibu wenu hautapukutika Matunda yake.
kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Mstari wa ngapi huo?
Wa 11.
Ndiyo.
12.
Ndiyo.
Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. 13. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Ndiyo. Watu wanapozuiliwa kutoa wanakuwa na maneno ya kujitetea tetea.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Ninyi mnasema, kwani tumesema nini sisi juu yako?
14.
Ndiyo.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Unaelewa nini? Wako kanisani, lakini kuna mtu anatoka anasema no, mimi nimekaa miaka 5 ndani ya ile kanisa, sijawahi kuona faida. Kwa hiyo kumtumikia Mungu hakuna faida. Lakini Mungu anaeleza juu ni kwa nini umefikia kiwango cha kuona hakuna faida katika kumtumikia Mungu. Lakini tatizo analieleza juu, anataka kukuonyesha tatizo lako mahali lilipo ili ulitatue, ili uone faida ya kumtumikia Mungu. Endelea mtumishi wa Bwana.
Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake
Tulipata faida gani tuliposhika maagizo yake?
na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Unanisomea na mstari.
Mstari wa 15.
Ndiyo.
Na sasa twasema, ndiyo twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri.
Na sasa twasema, twasema ya kwamba ndiyo. Ni heri tu, bora hata yule hajaja kanisani. Bora tu hata yule bora, yani anaanza kukuonyesha kwamba unapewa roho ya kujitetea ndani. Bora hata fulani hata ibadani haji tu.
Naam, watenda uovu
Ndiyo. Ndiyo.
ndio wajengwao.
Kwanza tunaona hata fulani hata kanisani hakanyagi, lakini tunaona mambo yake yanaenda. Tunamuona mbona hata fulani tunamuona yeye yuko kule, mbona mambo yake yanaenda.
Naam, wamjaribio Mungu ndio waponywao.
Naam. Ndiyo.
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana
Sasa katikati yao kuna waliokuwa wanatoa na walikuwa wanajua siri ya utoaji, ndipo wakawaambia hao sasa,
wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia,
wao kwa wao. Mungu akatega sikio kwenye hayo mazungumzo kati ya wanaotoa na wasiotoa.
na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa.
Alafu pakaandikwa ukumbusho juu ya hayo maneno, maana wanakumbushwa siku hiyo na wanaotoa.
Tarudia.
Rudia.
Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana
Ndiyo. Kwa ajili ya hao waliomcha Bwana kwa njia ya sadaka
na kulitafakari jina lake.
na kulitafakari jina lake.
17.
17.
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo.
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku hii ya leo ambayo anazungumza na wewe.
Naam, watakuwa hazina yangu hasa,
Naam. Watakuwa hazina yangu.
watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo
Hasa, kwa sababu wamekuwa na utayari, ninawaachilia sasa kama watu wanavyoachiliwa kwenye vifungo. Ndiyo.
mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
Ndiyo. Amtumikiaye.
18.
18.
Ndipo mtakaporudi
Ndipo mtakaporudi sasa,
nanyi mtapanua,
nanyi
nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu,
mtapambanua Sasa anasema utakapoanza si tu kutoa, lakini kutoa kama alivyoelekeza, hapo ndipo utakapoanza kuona matokeo tofauti ambayo yatakutofautisha na kukuonyesha kwamba kumbe kilichokuwa kimenibana ni hiki hapa, maana huoni fulani hatoi na ameshindwa kuvuka mahali fulani.
na kati ya yeye amtumikiaye
Kati ya yeye amtumikiaye kwa njia ya sadaka kiusahihi, ndiyo,
Mungu na yeye asiyemtumikia.
na yeye asiyemtumikia.
Amina.
Amen. Sema jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Sema neno la Bwana libarikiwe.
Neno la Bwana libarikiwe.
Watu wote tuseme neno la Bwana libarikiwe.
Neno la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo kila kumtolea Mungu ni kuruhusu atoe kwa ajili yako pia. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Njia pekee ya kuzuia baraka ya mtu ni kumzuia asitoe. Hii ndio njia pekee, kwa sababu kuna watu ambao viwango vyao vya kumjua Mungu ni vidogo, lakini walipotoa kwenye eneo la utoaji kwa usahihi kama Kornelio, walijikuta madirisha yamefunguliwa kwa sababu ya usahihi kwenye eneo la utoaji. Kwa hiyo kila anayezuia usitoe ndiye anayezuia usipate kitu fulani. Sema amina tena. Sema amina tena. Kila kutoa kwa Mungu ni kumruhusu kupokea vya Mungu. Kila kutoa kwa Mungu ni kuruhusu kupokea vya Mungu. Utoaji ni zuio la kuzuia mabaya. Utoaji ni zuio la kuzuia mabaya kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunamalizia kwa kusema huwezi kuzuia uharibifu kwa maombi, bali njia ya huwezi kuzuia uharibifu kwa maombi, bali kwa njia ya utoaji. Kajaribu kama ni watu wangapi hapa mnaomba. Shetani asikufikie kwenye eneo fulani. Lakini mbona amefika? Sababu mahali panaposema kanuni ya kuzuia hiki ni hiki, hata ukitumia hiki pamoja na kwamba ni cha Mungu, hakitafanya kazi kwa sababu kanuni hujafuata na utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa tena. Kwa hiyo huwezi kuzuia uharibifu kwa maombi, kwa sababu hakuna mahali aliposema tutazuia kwa njia ya maombi, bali ni jaribuni kwa njia ya sadaka muone ya kwamba si mtamzuia yeye alaye na aharibuye asiharibu. Kila kushinda kizuizi cha kutoa ni kuwashinda wanaokuzuia kwenye eneo la mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kushinda zuio la utoaji ni kuwashinda waliozuia usisonge mbele. Kila unapozuiliwa eneo la utoaji hucheleweshwa kupokea vilivyo ndani ya Mungu. Tunapata faida pale tunapomtolea tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena. Tunapata faida pale tunapomtolea Mungu na tunakosa faida pale tunapoacha kumtolea Mungu. Tunapata faida pale tunapomtolea Mungu na tunakosa faida pale tunapoacha kumtolea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka humpa mtu nafasi ya kusikilizwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha ya mtu hutolewa sadaka kabla mtu hajatoa sadaka kwa Mungu. Sadaka iliyofuata maagizo au maelekezo ya Mungu humfanya Mungu kuwa upande wa aliyetoa sadaka. Sadaka iliyofuata maelekezo ya Mungu humfanya Mungu awe upande wa aliyetoa hiyo sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa tena. Sadaka iliyotolewa sadaka humpa mtu ushirika na Mungu. Tunamalizia ili tuombe. Tutaendelea na mengine siku nyingine. Kitabu cha Zaburi ya 55. Ninatamani leo watu hata wangekuwa wana kitu cha kuandika mahali, kwa sababu nilipokuwa nimekaa na nitafakari hili somo, kuna vitu vingi sana Mungu alinisemesha juu ya sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina tena. Sema amina tena.
Amen.
Sadaka. Zaburi ya 50 mstari wa 5.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Biblia inasema, Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu,
Ndiyo. Ndiyo, kwa njia, kwa dhabihu au kwa sadaka.
na mbingu zitatangaza haki yake,
Kuna haki wanatakiwa wapate.
kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Mungu ndiye aliye hakimu, na ili uweze kupata haki yako ni lazima ufungwe kwenye ibada ya sadaka na Mungu unayemwabudu. Kwa hiyo kila kuondolewa eneo la sadaka kwenye maisha yako kiusahihi ni kuondolewa mahusiano yako na Mungu. Niliwahi kusema hapa, ukishaona mtu eneo la sadaka amekufa, usitafute kutafuta tena uhusiano wake na Mungu, ulishapotea siku nyingi. Kwa sababu ili mtu awe na mahusiano mazuri na Mungu, moja ya vitu vinavyomfunga ni sadaka. Sadaka, yaani ukishaona umekufa tu kwenye eneo la utoaji, kuna vitu acha kumuomba Mungu, hautaka ukavipata. Acha kabisa. Tafuta tu rehema urudi kwenye nafasi. Kwa sababu utakuyanga alafu mwaka utaisha utajikuta umesimama pale pale na hitaji lile lile. Na kuna vipointi nimeviorodhesha hapa. Laiti kama kuna mtu amevishika. Kuna pointi niliwahi kusema hapa hivi, mwinjilisti akacheka. Nikasema kila kumuibia Mungu ni kuruhusu vya kwako viibiwe. Yaani hichi kitu Roho Mtakatifu aliniletea tu chwa. Nikawa ninamuuliza, unasemaje? Akaniambia kila kumuibia Mungu ni kuruhusu na vya kwako pia viibiwe. Lakini pointi nyingine ambayo Mungu alinishangaza akaniambia, hauwezi kupokea chochote kabla hujatoa chochote. Na hicho unachokitoa ni lazima kifuate maelekezo ya Roho Mtakatifu, ili usikitoe wewe, ili usikitoe kwa mawazo yako wewe, lakini ukitoe kwa maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ubora wa maisha ya mtu hutokana na ubora wa sadaka anayotoa mtu. Ibrania 11:4. Ubora wa maisha yako ni kiwango cha sadaka unazotoa wewe. Si tu sadaka unazotoa, unaweza ukaja hapa ukaleta hata milioni na ikawa mbele za Mungu haina lolote. Kwa sababu sadaka tunapewa maelekezo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Usiseme amina tena. Usiseme amina tena. Ebrania, mtu mmoja nisomee haraka haraka watu wa Mungu. Natamani tumalize ili tuombe.
Waebrania
11:4. Na mtu mmoja anisomee Matendo 5.
Tasoma katika jina la Yesu.
Mama nifungulie Matendo chapchap. Matendo 5 mstari wa 11. Mwinjilisti soma.
Waebrania 11:4.
Ndiyo.
Biblia inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Biblia inasema kwa imani Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka dhabihu iliyo Kamili.
kamili.
Sema neno kamili, wote tuseme kamili.
Kamili.
Watu tuseme kamili.
Kamili.
Kanisa tuseme kamili. Shikilia neno kamili.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Akaanza kuhesabiwa, kushuhudiwa kuwa mwenye haki. Unaelewa maana neno haki? Usitafute haki ya Mungu kabla Mungu hajaona haki yako.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa,
Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa, Hata leo ananena, maana sadaka hunena mema.
angali akinena.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kumbuka neno letu la kwanza, sadaka inanena mema. Inatanenaje mema kabla wewe hujaitoa? Ni lazima uitoe kwa sahihi, ili hata utakapokufa inene mema kwa watoto wako, inene mema kwa kabila lako, inene mema kwa kizazi chako. Sema amina tena. Sema amina tena. Wanaonielewa wanyooshe mikono yao juu. Sadaka ikitolewa kiusahihi, sadaka ikitolewa vibaya, huwa maisha ya mtu aliyetoa. Nisome. Maisha ya watu yamekufa kwa sababu tu ya utoaji. 5 mstari wa 11.
Biblia inasema hofu nyingi ikawapata kanisa lote.
Hofu nyingi ikawapata kanisa lote.
Na watu wote walioyasikia haya.
Na watu wote waliosikia haya.
Basi hebu rudia, nataka urudi pale kwenye kisa chenyewe, alafu ushuke nacho, wakati Anania anaulizwa swali.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, Akazuia kwa siri.
Mkewe naye akijua haya,
Mke wake naye akijua,
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Akaleta akaweka, unaelewa, unaleta hapa alafu unaweka kwenye miguu ya mchungaji. Ukiweka hapo umeweka kwenye miguu ya mchungaji. Ehe.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Kwa hiyo kila kutoa vibaya ni kuongea uongo, kwa sababu kuna unachokijua sisi hatukijui, lakini Mungu anakijua. Ehe.
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja
Kuzuia kwa siri. Endelea mama.
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako?
Ndiyo.
Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Lakini siku ilivyopita hiyo fedha mkononi mwako, ile shilingi 500,000 si ilikuwa ni ya kwako, lakini ulipojiwekea utaratibu kwamba ikipita 500,000 nitatoa 50,000, hii 50,000 kuanzia hapo haikuwa ya kwako. Ehe.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Lakini hili neno lililokubadilisha lilitoka wapi?
Hukumwambia uongo mwanadamu,
Hukumwambia mchungaji mwongo, Bali Mungu.
bali Mungu. 5. Anania aliposikia maneno hayo
Aliposikia maneno hayo akaanguka.
Akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia hayo.
Mama, achilia hapo, maana nataka nimalizie, lakini pointi yangu ni hii: sadaka ikitolewa vibaya huwa maisha ya aliyetoa na vitu vyake.